Okay, stori yetu ya leo inaanzia hapa. Kuna huyu mwanadada alikuwa anaitwa Lizi Onuwaje. Sasa leo Lizi alikuwa amemsaidia babake kufata maji kabisa. Ghafla alipokuwa njiani, kuna mizimu miwili ikawa imetokea. Madada wawili wakawa wametokea ambao wamevaa manguo meupe, lakini Lizi yeye alikuwa hawaoni. Sasa watu ambao walikuwa wanapishana nao kabisa njiani walikuwa wanamkimbia na kumwogopa kabisa, maana yeye anatembea na watu ambao hawaoni, halafu watu walikuwa wanatisha. Sasa Lizi taratibu taratibu akiwa anakokota mkokoteni, mtu wa tatu sasa, huyo ni mtu wa tatu anamuona na kukimbia. Hawa madada walikuwa hawaonekani kabisa. Yeye mwenyewe Lizi alikuwa hana dawa kabisa ya kuona wachawi. Sasa alishtuka kabisa, akaona bora akimbie. Watu wanamkimbia na kumkwepa kabisa. Lizi alikuwa haelewi, maskini ya Mungu, mimi kwani nimekuwaje leo? Mbio mbio. Sasa ile mizimu na menyewe mbio mbio ikaanza kumfuata nyuma nyuma, wale wachawi wakaanza kumfuata nyuma nyuma, wanamkimbiza. Sasa tunarudi nyumbani kabisa kwa Anuwaje. Huyu ndo baba yake na Lizi, anaitwa Unuwaje. Leo Unuwaje alikuwa ametembelewa kabisa na jirani yake kutoka nchi ya Lagos pale Nigeria. Sasa wakawa wanazungumza mawili matatu. Mzee, hivi pombe ya mtamo utaacha lini wewe? Utaacha lini mataputapu na kuanza kunywa hizi za kisasa kama nilizokuletea mimi? Akasema nitaacha tu ndugu yangu, usijali. Sometime umenitembelea leo, umefanya jambo la heri sana mtoto wangu kunitembelea. Umeletea pombe ambayo sijawahi kuinywa, sijawahi kuinywa kabisa. Uko vizuri sana. Sasa walipokuwa wanaendelea kupiga stori mbili tatu za kuhusu jiji la Lagos Nigeria, anamwambia kabisa mzee, utaacha lini mataputapu wewe? Sasa mara ghafla hizi huyu hapa mbio mbio na wale madada wawili. Sasa mzee kabisa naye alikuwa ana uwezo kabisa wa kuona wachawi, kwa sababu familia nzima ilikuwa imefungwa na hao wachawi. Unaona? Sasa yule jirani akaona, wewe mzee, vipi mtoto wako huyu, mbona anatembea na watu wawili ambao wanaogopesha? Wewe kwani leo umekuwaje? Unakuja tu unatukuta tunakula starehe zetu hapa na kunywa pombe ambayo nimeletewa na huyu kijana, halafu unakuja unatishatisha. Sasa yule kijana kabisa, wale wachawi wakaanza kumwambia, wewe kausha, kausha. Yule jamaa akasema, usinishike Lizi, Lizi usinishike mimi, sikuelewi siku hizi nakuogopa wewe, unatembea na mizimu halafu hujijui. Sasa yule jirani yao alipoona kabisa maji yamezidi mtungi, akaamua kuchukua kabisa simu zake barabara na kukimbia. Sasa Lizi akawa haelewi, anasema akia nani mzee, mimi sielewi wewe mwanangu wewe, kwani umekuwaje siku hizi? Nilishakwambia usio unavaa masuruali unafanana na wanaume, wanaume wanakuogopa. Akasema hapana baba, huyu ni mtu wa tano sasa, barabara nzima mimi wananikimbia, wananiogopa mimi, nifanyaje? Nifanyaje kabisa mzee wangu eh? Wanasema mimi nina watu wawili natembea nao, wako wapi? Wako wapi? Sasa mzee naye kumbe alikuwa haoni kabisa, yaani familia nzima imefungwa kabisa na mizimu, imefungwa na hao wachawi. Sasa mzee Unuwaje anaongea, mwanangu, sikuelewi kabisa siku hizi, wewe unakuja na vitisho, unafata maji, maji menyewe hayaeleweki yako wapi. Sasa huyu mzee Unuwaje kabisa aliamua kuingia ndani kwa hasira, akaona kabisa amemkatisha kabisa kula raha za dunia. Sasa Lizi alikuwa haelewi, akasema jamani, kwani mimi nimefanyaje leo? Leo nimefanyaje mimi eh? Lizi alikuwa anajishughulisha na biashara zingine zingine, alikuwa anaendesha bajaji, alikuwa ni mwendesha bajaji. Sasa mzee palipokucha kabisa asubuhi na mapema, akawahi kabisa kwa mganga. Mganga huyu anaitwa Opolo. Sasa Opolo anamuelekeza, unaona, anamwambia kiukweli, mzee, mimi nimeshindwa kuelewa familia yangu, mtoto wangu hakika anakimbia kimbia ovyo, haeleweki. Niangalizie mtabiri, niangalizie kuna nini katika familia yangu. Sasa huyu mganga Apollo kabisa akaingia kabisa kuanza kumwangalizia mzee Anuwaje, angalie kabisa kuna tatizo gani katika familia. Sasa Anuwaje ni kujinyosha shingo, anaanza kunena kabisa maneno, nataka nijue mwanangu kuna shida gani inayompata sasa hivi, kwa nini anakuwa anakimbia kimbia ovyo ovyo. Sasa yale maneno alinena kabisa kwenye kipembe kidogo kama cha mbuzi, alinena kabisa maneno. Sasa huyu mganga Apollo akaanza kumwangalizia, akampa masharti, akamwambia kuna kama mtungi mmoja umening'inizwa kwenye nyumba, kagua nyumba yako nzima, ukipata huo mtungi unyofoe na kuupasua. Sasa huyu hapa mzee Anuwaje alianza kabisa kuangalia nyumba nzima akizungukia, anasema mganga, akasema mganga Apollo, niangalie, kuna kimtungi kibuyu kibuyu kimewekwa. Sasa kile kibuyu alikiona kabisa, alikiona kile kibuyu. Sasa huyu Apollo alisema kimtungi, kumbe kibuyu, ngoja nikiangalie. Sasa Anuwaje ndo huyu hapa kabisa, ameanza kufuatilia kabisa kile kibuyu, aenda akakichukua kile kibuyu, ameambiwa akipasue, akipasue kile kibuyu ndio kinamletea matatizo katika familia yake. Hicho kibuyu hakujua nani aliyekiweka katika nyumba yake. Anakiangalia sasa Anuwaje, Anuwaje anakiangalia sasa hicho kibuyu, haelewi nani aliyekiweka hiki kibuyu huku karibu na jiko, aliyeweka kibuyu nani? Sasa Anuwaje kawaida alianza kuangalia namna gani vipi ya kukitoa kabisa kile kibuyu, japo Anuwaje alikuwa analeta uoga uoga, lakini alisema hapa natoa, hapa natoa mimi, matatizo kwisha.
Akaamua sasa kukiangalia kidogo kidogo kile kichungu, kibuyu fulani hivi, kibuyu cha wachawi kiliwekwa na wachawi, ndio maana familia yake haishiwi matatizo kila kukicha. Mtoto wake tangu aanze kuendesha bajaji hakuna pesa anayoleta, hakuna pesa anayoleta. Akasema sasa wewe unajiita kichungu, si unajiita kibuyu, leo ndo mwisho wako. Leo nakupasua pasua, utaniambia ukweli, umekuja kufanyaje kwenye familia yangu? Sasa Anuwaje mbio mbio kabisa, anataka akakipasulie mbele ya mtoto wake. Unaona? Sasa Lizi mwenyewe huyo hapa anachambua mchele kabisa asubuhi na mapema, ili ajaribu kupika boko boko wapate kula familia nzima. Mara ghafla Unuwaje ndo huyo anakuja na kibuyu. Sasa wale wachawi kabisa wakamfuata, wale wachawi wakamfuata kwa sababu alikuwa amepewa dawa na mganga, alikuwa anawaona yeye, alikuwa anawaona kabisa, lakini mtoto wake alikuwa bado yupo kwenye kifungo cha macho, alikuwa haoni kabisa, alikuwa haoni. Wale wachawi wakaanza kuomba msamaha, tusamee, tusamee ndugu yetu, usitupasue, usitupasue, tusamee. Wanaanza kujitetea, tusamee, tunaondoka kawaida. Sasa nyinyi, aliyewaambia mje kwenye familia yangu nani? Aliyewaambia mje kwenye familia yangu nani? Sasa Lizi alikuwa anamwangalia babake kabisa, akawa anaona babake mbona kama chizi, anaongea na mtu ambaye haonekani, haonekani, anaongea na kina nani? Sasa mzee Anuwaje anasema nyinyi leo ndo mwisho wenu, ndo mwisho wenu kabisa, ageni maisha, mnarudi mlikotoka kuzimu. Unaona mzee Anuwaje kabisa ananena kwenye kibuyu, anataka kipasue. Sasa Lizi ya kuelewa kabisa baba yake kwamba ananena nini, anaongea na nani. Unaona, anasema muacheni binti yangu, muachieni binti yangu, mrudishe katika hali ya kawaida. Yani msipomrudisha na nyinyi mtabaki hivyo hivyo. Nataka niwavunje vunje hapa, tutamrudisha. Sasa wale wachawi walianza kabisa kumwahidi Anuwaje kwamba tutamrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Anuwaje akasema nyinyi mnanitania, nyinyi mnanitania mpaka nipasue hiki kibuyu. Lakini Lizi alikuwa anamwambia baba, are you crazy? Baba uko sawa, lakini unaongea na kina nani hapa? Mbona mimi sioni chochote? Kumbe Anuwaje peke yake ndo alikuwa anaona kile kibuyu, akakinyosha juu, akasema sasa mtoto wangu namfungua kuanzia leo, namfungua matatizo yake, navunja hiki kibuyu chenu, hiki kichungu nakivunja, nakivunja, nimeambiwa na Apollo nikivunja live live. Sasa alichokifanya kabisa Anuwaje, aliamua kabisa kukipasua kile kibuyu, akasema hapa nakivunja, akakivunja, na kweli wale wachawi kabisa wakatoka mbio mbio. Lizi akadondoka chini kabisa na kuanza kugaagaa kugaagaa kabisa. Kumbe walikuwa wamekaa ndani ya mwili wake, ndio maana alikuwa anahisi mambo ya ajabu ajabu kila kukicha, ndoto za ajabu ajabu. Akaanza kugaagaa kabisa pale chini. Unuwaje amemaliza kazi yake, akasema mimi sipendi mchezo mchezo katika familia yangu. Sasa Lizi ndo huyu hapa kabisa, yupo chini. Babake Unuwaje ndo huyu anaenda kumwangalia mwanaye, mwanangu amka, amka mwanangu. Sasa Lizi ndo huyu hapa kaamka, anasema baba, baba nimepatwa na nini baba? Baba mimi nimepatwa na nini sielewi jamani, mbona na michanga tena? Unaona ni. Akasema tulia, tuliza pupa mwanangu, mwanangu Lizi, tuliza pupa. Kuna vitu vilikuwa vinaendelea katika familia yetu, bali nimevitoa baada ya kwenda kwa mganga Apollo kanielekeza kabisa, kuna vitu nimevifanya. Kuanzia sasa hilo tatizo lioni tena, na unapoendesha bajaji sasa hivi huoni vitu vya ajabu ajabu mbele ya safari yako, sawa? Akamtuliza mwanaye kabisa, akamwambia usijali, usijali mwanangu, twende ndani ukapumzike, twende ndani ukapumzike, nimeshayatoa hayo mambo mabaya mabaya yanayokusumbua wewe. Sasa Anuwaje kabisa akawa amemaliza kazi yake. Sasa tunarudi kijiweni. Huku ndo kijiweni anakufanyia kazi Lizi, anamwambia mtu yote ambaye hajatoa mchango hapa, hakuna kupaki bajaji, hakuna kupaki bajaji kama hujatoa mchango. Sasa mara ghafla kabisa kuna bosi mmoja alikuwa anapita katika maeneo haya. Huyu ni tajiri wa mtaa. Wakaanza kumshangilia kabisa wanabajaji wote, wanasema maskini ya Mungu tajiri. Wanaimba kabisa nyimbo mbalimbali za kumuimbia huyu tajiri mkubwa kabisa aliyepo katika kijiji hiki. Sasa Lizi hakumfagilia kabisa, kwa sababu alikuwa hampendi hata kumuona, alikuwa hampendi kwa sababu Lizi alikuwa anataka kushirikishwa katika madili ya huyu mzee. Kumbuka huyu mzee alikuwa ni jambazi mkubwa sana, na alikuwa anamtaka Lizi katika misheni yake, alikuwa anamtaka Lizi kwa muda mrefu. Sasa amekuja kabisa katika kijiji hiki cha kina Lizi kuja kutoa kabisa kuja kutoa pesa, kugawa pesa, anakuja kutoa kama misaada, watu wanafurahia. Anasema kila mmoja chukua 20,000 20, kila mmoja akale kongolo huko, akale supu maini, atajua anaenda kula nini. Mzee alikuwa anatoa pesa nyingi sana, alikuwa anatoa mipesa kibao, anatoa dola dola za kutosha. Lizi alikuwa anamwangalia kwa dharau, akamfyonya. Mzee anasema chukua pesa wewe, mtoto wa kike, chukua pesa, unanifyonza mimi kama baba yako wewe, chukua pesa. Sasa Lizi kabisa kuchukua pesa za mzee, kwa sababu mzee alikuwa anajitia kama mfalme wa kijiji. Anasema mimi ndo bosi, nitaendelea kuwa tajiri. Baba yako huyo ni fukara fukara tu, baba yako yaeleweki. Lizi akamwambia hata wewe mwenyewe utakuwa fukara baadaye, usimwambie babangu fukara maskini. Mimi napambana kwa ajili ya babangu, sitishu na hizo hela zako mzee, wewe nenda tu. Sasa kumbe mzee nia na malengo kabisa, alikuwa anamtaka Lizi katika misheni yake ya ujambazi. Mzee alikuwa ni jambazi mkubwa licha ya utajiri.
Lakini utajiri wake kaupatia kwenye mambo ya ujambazi, upolaji kabisa, ni tapeli mkubwa kabisa aliyekuwa anajulikana. Sasa Lizi baada ya kumtukana kabisa huyu bosi akamwambia acha ujinga. Kuna kamanda mmoja akamfuata Lizi akamwambia wewe sogea, sogea na kukatakata panga, sogea uone. Na hivi una kipara, naanzia kwenye kipara na shuka kwenye ndevu na katakata zote, usinisogelee. Sasa yule bosi akawaambia kabisa maaskari wake, akawaamuru mwacheni huyu. Lugha yenyewe anaongea mimi sielewi. Mwacheni huyu, ipo siku nitafunga naye ndoa. Anajitia mjanja, nitafunga naye ndoa, mwacheni. Mtoto wa kike unakuwa unajitia kama mjanja mjanja. Sasa yule bosi akamwambia tutasomana, tutasomana, kuna mtego nitakuwekea, si unalinga na hicho kibajaji. Sasa nia na malengo kabisa, huyu mzee ampoteze Lizi, amuibie hata hiyo bajaji. Nitakuibia hiyo bajaji, wewe ngoja, wewe ngoja, unajitia mjanja, unanitukana mimi. Sasa muda uliofuata kabisa baada ya malumbano kuisha, Lizi ndo huyo hapa anafanya biashara zake, anaendesha bajaji. Unaona, anaendesha bajaji kabisa, anapiga daladala za Mwenge, Mwenge Mlimani City. Sasa kuna abiria mmoja, kumbe ilikuwa ni mitego, sio abiria huyu. Akawa amepanda, unaenda wapi? Naenda Mwenge, twende. Sasa baada ya kuingia kwenye bajaji kabisa, ule mzee, kumbe kulikuwa kuna utapeli unaendelea chini ya ulinzi, wakamuibia bajaji. Nduki nduki, wakasema ukifurukuta unakutana na risasi ya kiuno, wewe unakutana na njugu za kiuno. Sasa Lizi wakawa wamemuibia kabisa bajaji kizembe, akaanza kulia, maskini ya Mungu.